Tanzania inakuaje? Tuko Zanzibar, The Moro Hotel. Kama unavyoona nyuma, hili ni jukwaa la tuzo za Trace ambazo zitafanyika usiku wa leo katika ardhi ya Zanzibar. Bwana, angalia jukwaa kwanza hili. Mimi kwa mara ya kwanza experience yangu nashuhudia jukwaa kubwa sana, stage kubwa sana. Na Trace wamejua kucheza na vichwa vya watu, wamechukua mafiga matatu kwanza yale ya Afrika Mashariki, Diamond, Alikiba, Harmonize, wanajua kabisa kwanza wanapata PR kwa hawa wasanii. Fanbase yao ni kubwa sana. So tutashuhudia hizi tuzo za hapa na Diamond yupo kwenye tuzo hizi za Trace, anashindania ngoma yake ya Komasava iko kwenye Trace. So maana yake ni kwamba Diamond pia ni mtu ambaye anaweza akaondoka na tuzo ya Trace leo. Wapo mastaa wengi sana ambao wapo kwenye nominees. Lakini pia kuna show ya Rema kutoka Nigeria. Si hatujaishia hapo eh. Kuna show ya Fally Ipupa, hatujaishia hapo. Kuna show ya mkali wetu kutoka Kenya 254 anaitwa BN. Maana yake ni kwamba tutashuhudia show za VVIP kwa wasanii kutoka Afrika. Yo, nilichopenda kitu kimoja, Diamond amekuja na gari zake zile za kifahari zile Escalade 1 and 2, kaja na Rolls Royce, gari zote za kifahari zina Simba 1, Simba 2 na Simba 3. Halafu Bigi kazipaki getini. Ukiingia The Moro Hotel kulia kwenye parking unakutana na gari za Bigi. Star yoyote aliyekuja hapa kwa ajili ya hili tukio lazima zione Simba 1, Simba 2, Simba 3 zimepaki kwenye parking getini, na hapo ndio mastaa wanashushwa. Yaani unashushwa gari za Bigi hizi hapa. Tafasiri yake ni kwamba yo, mko kwenye ardhi ya nyumbani, au sio? Mko Tanzania, au sio? Kuna mwamba anaitwa Simba la Masimba Dangote, kuna Bigi hapa, kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz ana gari zake hizi hapa. Ushanielewa? Hiyo ni stunt, ni namna ya kukuza brand yako. Rema ataziona na Rema kaja simple tu na kibegi chake na private jet yake, hana makuu, lakini akiingia tu getini pale The Moro Hotel anakutana na gari za Bigi ziko mepaki tatu. Bana, Diamond amenyanyua panga. Wewe unahisi ni Bigi anatafuta nini? Kwamba yo mane hela inaweza ikafanya chochote. Naweza tukatoa gari tukazipeleka London. Nimependa sana stunt ya Nandy jana na Billnass wanakuja kwa ajili ya tuzo za Trace, lakini Nandy kaja na private jet yake, kaja na mandinga yake kamuonyesha wewe. Ndio wasanii pekee ambao wanatengeneza stunt. Diamond pamoja na Nandy wametia mkwara kwenye tuzo za Trace. Hiyo ndo link, hiyo ndo title hiyo. Bahari hii hapa. Unaiona bahari ya India? Ehe. So tuzo zinafanyika baharini. Mchanga huu hapa. Onyesha mchanga huu. Mchanga huu hapa wa baharini. Yaani ndo tuzo zinazofanyika. Tuzo zile pale watu wanafanya tuzo wanakanyaga mchanga. Leo ni Trace na sisi tuko kwa ajili ya kuletea update zote ambazo zinaendelea kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tukutane jioni kwa ajili ya tuzo za Trace hapa Bongo5 utakutana na kila kitu, alafu tukimalizana na Trace tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya recap na Mando siku ya Ijumaa, au sio? Kwa tutakuwa na madini mengi sana ambayo tumeyachukua hapa kwa ajili ya Trace, alafu siku ya Ijumaa tunakuletea recap na Mando. Oyo, recap na Mando, recap na Mando. Tukutane jioni kwenye tuzo za Trace Awards.